Naam, na karibia nyimbo zote ambazo umezitaja hapa, karibia zote zipo katika kama kipindi cha Kwaresma hivi, au mara niseme mara nyingi zinatumikaga kipindi hicho. Je, wewe ni nini sana sana ambacho kilikuvuta mpaka toleo lako lile la kwanza lote likawa ukatunga nyimbo za Kwaresma?
Ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu yamefanyika hayo yaliyofanyika. Sikuwa na kusudio tangu mwanzo kwamba mimi nikisha kuwa mwalimu nitatunga nyimbo za Kwaresma, ila Mungu mwenyewe kupitia Roho wake Mtakatifu aliniangazia niguse eneo fulani. Kwa hiyo nimegusa eneo fulani kama tafakari yangu ya kwanza, lakini sikuishia hapo. Kumbuka kuna kama nitaendelea maana yake nitakuelezea kilichofuata baada ya hapo.
Naam, twende tuelezee kidogo.
Baada ya kumaliza kuandaa tafakari ya kwanza nimekosa nihurumie, nashukuru Mungu kwamba jamii iliipokea vizuri na watu wengi wameipokea, na niseme wazi kwamba ni kama ndiyo iliyonitambulisha hata watu wengi wakanifahamu, kwa sababu nimepata bahati ya kufahamiana na watu wengi, hata mababa maaskofu. Hata mwaka juzi nilipata mwaliko pale Teki, nikaenda kula nao chakula cha jioni. Chanzo ni albamu ya Nimekosa Nihurumie. Kwamba kuna baba Severin Niwemugizi, askofu wa Rulenge Ngala, alisikia hiyo CD kwenye gari la Mhashamu Askofu Eusebius Nzigilwa aliyekuwa askofu msaidizi jimbo kuu Dar es Salaam, saizi askofu wa jimbo la Mpanda. Anasema aliisikia ile CD akaipenda sana, akaambia nitaipateje? Baba askofu akasema ngoja nitakutafutia mtunzi wa hizi nyimbo, ni kijana wangu wa parokia Chang'ombe. Basi akanifuata akasema ile albamu inahitajika, kuna baba askofu anahitaji, baba wa Severin Niwemugizi. Basi nikaja siku nikapeleka pale. Nilipofika kwa kweli nilionja upendo na ukarimu kwamba kumbe huduma tunazofanya tunafanya tukiwa tunajua tuko sisi tu, kumbe zinapokeleka na zinafika mahali pengi, hususan mababa zetu. Aliipokea. Nilipofika nakumbuka nilikuta anakula. Alipomwambia tu Baba Nzigilwa kwamba yule mtunzi wa zile nyimbo amekuja akuletee mwenyewe zile CD, na ile baba askofu alisimama, aliacha chakula akasimama, akaninyoshea mikono kwamba tunashukuru umefanya kazi kubwa ya uinjilishaji. Na mimi nilijisikia amani na faraja kubwa kwamba kumbe kazi tunazofanya haziishii kwa level yetu tunayofikiri, kwa neema ya Mungu zinapenya na kufika mahali pengi sana. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sababu. Na kesho yake baba askofu nikasema natamani sasa, kwa sababu nimekupa baba, natamani niwape maaskofu wote kama zawadi, kwa sababu askofu aliniahidi kwamba angenunua ili ampe baba Severin Niwemugizi, baba askofu Severin Niwemugizi. Lakini nilipofika nikasema hapana, naomba asinunue, natamani nimpe, najisikia faraja nikimpa. Nilipompa nikasema natamani niwape mababa wote, mababa maaskofu wote. Akasema sawa, kesho njoo. Baba askofu msaidizi Eusebius Nzigilwa wa jimbo, enzi hizo alikuwa jimbo kuu la Dar es Salaam. Kesho yake nikafika pale, kufika akasema umefika haya njoo. Nenda zunguka zunguka saa 1 urudi hapa. Sikujua ana maana gani. Maana mbona niko huku afu nirudi saa 1. Kumbe amepanga kunialika rasmi kwenye tafrija yao mababa. Na siku hiyo ndio akanitambulisha, akanipeleka pale kwa rais wa TEC Baba Gervas Nyaisonga, kanitambulisha sasa, baba askofu, zile nyimbo ambazo unazipenda zile, lakini hata sasa nimekosa afichaiza, mtunzi ni huyu hapa nimekuletea. Yule baba askofu alifurahi sana, alifurahi na nikatamani kumpa. Nilivyompa baba askofu Nzigilwa akasema ngoja nipige na picha kumbukumbu, picha nitakuonyesha. Nikapiga picha. Basi akapiga picha na nikafaulu. Sasa akanitambulisha kwa mababa maaskofu wote pale. Kwa ufupi nilishiriki chakula cha jioni, ilikuwa ni tafrija fulani ya kuwapongeza maaskofu wakuu waliokuwa wameteuliwa kwa wakati huo. Ilikuwa miaka miwili iliyopita. Nikashiriki nao chakula cha jioni. Nilijiona mtu wa tofauti, nikasema mbona naona huduma tunayofanya ni ya kawaida tu katika mazingira yetu haya, lakini kumbe imepenya. Maana mababa wote alivyonitambulisha walibaki kuniangalia, sasa ndio wewe, ndio wewe.
Kuna mmoja anasema mimi nilijua wimbo umeletwa na wamisionari, kumbe ni wewe. Sasa wimbo lakini hata sasa. Sasa nilijua wimbo umeletwa na wamisionari, kumbe ni wewe. Nikamwambia ni mimi baba. Umetunga lini? Nikamwambia huo wimbo lakini hata sasa nimetunga mwaka 2004. Walibaki kushangaa, lakini nishukuru kwa sababu nilikaa, kulikuwa na meza hivi, tulikaa kila meza na maaskofu na mimi nikawa nimewekwa mle kama sehemu ya washerehekeaji wa sherehe hiyo.
Mm.
Nijisikia amani na nijiona faraja kwamba kumbe utume tunaofanya ni utume muhimu sana kuliko tunavyofikiri. Toleo langu la kwanza hilo ndio nasema limenitambulisha hilo, lakini pia hata viongozi wengi wa serikali ambao nimebahatika kuonana nao kupitia hiyo kazi hiyo, mmoja wapo ni waziri wa fedha.
Mm. Mm.
Tulikutana pale kiwanja cha ndege Dodoma, akasema umekuja huku, watoto wetu wale wa jambo Elizabeth na Catherine. Nikajiuliza, huyu baba waziri huyu amenifahamia wapi? Akaniunga mkono, akanunua hata zile CD nilizokuwa nimekuwa nazo, akanunua, kawanunulia na wale waliokuwa wamemzunguka, kawanunulia. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni safari ya amani.
Mm.
Nikaona kumbe tunafuatiliwa hata na watu mbalimbali wenye nafasi na majukumu mbalimbali, mababa wa kiroho wanatufuatilia sana, na hasa kupitia hata huu utandawazi. Asante sana.
Na sasa baada ya hilo toleo la kwanza, nyimbo zilizofuata na vitu kama hivyo.
Baada ya kumaliza toleo la kwanza, nikakumbuka kwamba sisi tulio wazima tumefanya haya, lakini kuna mtangulizi wangu ndugu Stanislaus Mujwahuki ambaye aliitwa na Mungu miaka 14 iliyopita.
Yaani miaka 14 kutoka sasa au
Hapa kwa sasa ni miaka 14 iliyopita. Yeye aliitwa na Mungu ni mkesha wa mwaka 2005 usiku jioni, usiku wa kuamkia 2005, mkesha wa kuamkia 2005 ndio Mujwahuki Stanislaus aliaga dunia.
kesho ya mwaka mpya.
Kwa hiyo nikakumbuka kwamba aliyekuwa mwenyekiti wangu alitunga nyimbo nyingi sana za kanisa na alikuwa msaada mkubwa sana kwa liturujia. Ameondoka na nyimbo zake zimekuwa zikiimbwa katika parokia mbalimbali. Lakini sasa basi ni wakati wa kumkumbuka na kumuenzi. Kama nimeweza kuandaa mimi niliye dhaifu ambaye sijui vitu vingi, nimeweza kuandaa hiki kidogo, basi walau baba huyu aliyefanya kazi kubwa ya muziki mtakatifu, walau basi nitunze kumbukumbu yake. Hivyo nilichokifanya, nilienda kwa familia yake kuomba idhini ya kuzitengeneza zile nyimbo ziweze kukaa pamoja, kwa sababu yeye hayupo, hawezi tena kufanya haya. Mimi ambaye Mungu ameniangazia nikatamani nifanye, tukusanye albamu hizo nyimbo zilizotungwa na Stani ziweze kukaa pamoja, ziweze kubaki zikiwa zimekaa sehemu moja. Nienda kwa familia yake kuomba idhini, na walinipa vibali kwa maandishi kwamba tumekuruhusu ufanye huduma hiyo ya kukusanya tafakari ya mpendwa wetu. Ni wazi kwamba ni uinjilishaji, lakini ni kazi iliyofanywa na mtu, ndio maana nilienda kwake. Vinginevyo ningesema yes, nyimbo za dini ninaweza kuchukua tu na kurekodi. Hapana, kazi ilifanywa na mtu, hata kama ni neno la Mungu, lakini ilifanywa na mtu, lazima uheshimu waliofanya. Kama hayupo, wafuate wale wanaomzunguka, waliowaacha. Ndicho nilichofanya. Nenda pale nikapata baraka kwa maandishi, nikarudi parokiani, nikamwambia baba paroko pamoja na uongozi wa parokia, enzi hizo alikuwa bado Father Shayo.
Shayo.
Nikamweleza hilo kusudio na nikaonyesha na vibali vya kuruhusiwa kufanya huduma hiyo. Nikapata kibali na nikaenda kamati ya liturujia jimbo kwa baba Kaombe kupata ithibati. Kipindi kile alikuwa yeye St. Peter, alikuwa paroko St. Peter. Akaniruhusu niende na akaenda kaipa ithibati. Basi na nyimbo, labda nyimbo za Mjwahuki inawezekana watazamaji hawazifahamu ni zipi. Na ni katika watawala wote wafalme wa dunia hii. Kuna nyingine, nimewalisha kwa unono wa ngano na kuwashibisha asali. Nyingine, mema umetujalia kutoka mbinguni, mwana wa Maria tunakushukuru. Wateule wa Bwana karibuni mezani pake, Bwana awaalika enyi wenye moyo safi, aulaye mwili wangu na nyingine nyingi.
Mm. Safi kabisa.
Kumbe tuliamua kutengeneza tafakari ya mtangulizi huyo, nyimbo hizo ambazo ni wazi zimesambaa sana, zinatumika sana katika kanisa. Tukaona basi ni vyema tukaandaa tafakari hiyo pamoja, ibaki kudumu siku zote, iweze kuwa rahisi watu kuipata.
Mm.
Ndicho tulichokifanya. Hiyo ni kazi iliyoachwa na mtangulizi wangu. Baada ya kumaliza,
Mm.
Mungu akanijalia tena nikapata tafakari nyingine mpya ambayo kwangu ni kwa kadiri ya utunzi ni tafakari yangu ya pili.
Mm.
Niliandaa tafakari mwaka 2017, 2018 ndio ilikamilika.
Mm.
Inaitwa albamu inaitwa Wapitaji na Wasafiri.
Na wasafiri. Naam.
Wapenzi na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho, ziepukeni tamaa.
Naam.
Kuna nyingine, msiape, msiape, msiape kabisa, msiape kwa mbingu wala kwa nchi wala kwa kiapo kingine chochote. Msiape kwa mbingu wala kwa nchi wala kwa kiapo kingine chochote. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimvika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Yesu, Yesu, wewe ni Mungu wetu, tumekuja kukuabudu katika maumbo haya matakatifu. Basi tazama sasa, Bwana amekuchagua wewe, amekuchagua wewe ili ukamjenge nyumba. Wimbo huo unahamasisha watu kujitoa kumjengea Mungu nyumba.
Mm.
Kwa hiyo basi hiyo ni sehemu tu ya mkusanyiko wa tafakari yangu ya pili. Baada ile nimekosa nihurumie, tafakari yangu ya pili ni hiyo ambayo mkusanyiko wa albamu inaitwa Wapitaji na Wasafiri.
Na wasafiri. Naam.
Lakini hivi karibuni pia tumeamua kumwendea Mama Maria, kumtembelea.
Mm.
Tumetengeneza wimbo huu. Mama Maria ni mama yetu, Mama Maria ni mama yetu, kwa sababu ameunganika na Yesu mwanae katika kutukomboa. Wimbo huu nimetunga mwaka 2019.
Mm. 19 mwaka juzi.
Lakini tumetengeneza albamu sasa yenye mkusanyiko wa nyimbo mbalimbali za Mama Maria. Kwa hiyo kumbe kuna watunzi mbalimbali hapo wapo, kuna mimi, kuna mwalimu mwenzangu Florian Ludoviki, kuna Father Kayeta na nyimbo zile za zamani nyingi, kuna Dr.
Mm. Ah, okay.
Kacholi, kuna Victor Kasanyi, wana nyimbo zao pale. Basi kwa ufupi albamu hiyo imemgusa Mama Maria, lakini ndani ya hiyo albamu na mimi walau na wimbo mmoja unaitwa Mama Maria ni mama yetu. Na kuna nyimbo nyingine ambazo tumeandaa kwenye albamu kwa yetu ya Mtakatifu Mikaeli, kwa sababu hiyo nilikuwa nimezungumzia kama Chang'ombe Catholic Singers, hii maelezo niliyotoa nyuma.
Naam. Mm.
Lakini kwa Mtakatifu Mikaeli pia kuna nyimbo ambazo nilizitunga, mojawapo E Baba tunakushukuru kwa yote unayoyatenda, umetutoa toka mbali hata ukatufikisha siku ya leo.
Tan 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 tan.
Ni wewe uliye Baba mwenye uweza, umeviumba vyote kwa mkono wenye nguvu. Uhimidiwe utukuzwe, e Baba, upewe sifa hata milele.